E bwana, leo mjini shule leo imepata nafasi ya kutoka ilipotoka mpaka huku tumemfuata bwana Nazareth Upete, Nazareth Upete bwana. Kumbe hata watu maarufu watangazaji nao wanapitia kwenye changamoto, lakini tunaongelea TBT miaka iliyopita. Anaweza akatupa stori yake na wasikilizaji wakajifunza kwa alipigwaje pigwaje ama ilikuwaje stori yake mpaka akaingizwa mjini shule. Bwana, unaambiwaje hapa mjini ukimuona ngedere kafugwa. Na mjini chabure ni salamu. Nazareth Upete huyu hapa ataenda kutusimulia stori yake ilikuwaje, maisha yake mpaka sasa hivi, alipotoka mpaka alipo. Karibu.
Asante sana.
Kwanza unatabasamu kuonyesha kwamba ushapigwaga.
Muda mwingi ndio ilivyo.
Ehe.
Mimi Nazareth Upete, na zaidi zaidi watu wengi wamenifahamu kwa sababu ya kutangaza mpira muda mwingi. Nafanya football commentary kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini pia nafanya na kituo kimoja cha Afrika Kusini ambacho pia labda kwa sababu za kibiashara siwezi kuweka hapa na vitu vingine kama hivyo.
Nazareth Upete huyu akaingizwa mjini na mjanja mjanja wa town.
Bana, hii kitu 2009 na 10 nafikiri. Nimetoka Zanzibar,
Ni mzaliwa wa Zanzibar.
Malezi kwa sehemu kubwa.
Malezi, umelelewa Zanzibar.
Yes. Nimetoka Dole, Dole.
Sehemu gani kule wakumbushe msikilizaji ambaye anasikia? Dole, okay.
Nimetoka Dole nikaja Dar es Salaam na nalikuwa nafikia maeneo ya Mbezi Salasala.
Mbezi Salasala.
Salasala. Kipindi hicho hata kujajengeka hivyo kama ambavyo labda sasa hivi tuweza ona pale mijengo mingi nini. Salasala ilikuwa sehemu ya kawaida. Ilikuwa ndio viwanja vipya kipindi hicho, watu wananunua sana.
Wananunua kule. Unarushiwa jiwe, yani kiwanja chako unarushiwa jiwe likitua ndo unakatiwa kiwanja.
Yes. Yeah. Lakini siku hizo nalitoka nkatia Maguna, ilikuwa kuingia Christmas ya 2009 kuingia 2010 tarehe 24, mtaa wa Kongo. Menda
Kongo hii Kariakoo kwa wajanja.
Metoka pale akaja mtu mmoja, nalikuwa mwenyewe, metoka nyumbani mwenyewe, nimeenda kufanya shopping kwa ajili ya Christmas, naenda kununua nguo na viatu. Sasa pale mtaa wa Kongo kuna mtu akaja kaniambia, dogo shwari. Nikamwambia safi. Akasema mama umemwacha wapi? Yaani kanichangamkia kama ananijua.
Kama anakujua ndugu yako, anakuuliza mama umemwacha?
Nikamwambia mama kabaki.
Kwanza tucheke hapo.
Nikamwambia mama kabaki nyumbani. Kwa umekuja mwenyewe? Akasema, akaniambia, sasa hivi unakuja mwenyewe Kariakoo? Sasa nikaona mbona huyu mtu kama ananifahamu. Nikaona kama huyu mtu ananifahamu. Nikamwambia yeye, mimi nakuja mwenyewe tu. Akaniambia okay. Karibu sana kaka. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwa hiyo leo unaingia mtaa gani sasa? Nikamwambia nachukua nguo tu mara moja hapa alafu na nani. Akaniambia ngoja nikupeleke chimbo.
Akupeleke chimbo kwenye maokoto ya nguo.
Kaniambia huko kuna nguo za bei rahisi. Nikamwambia sawa. Tukaongozana pale. Sijui ilikuwaje nikamwamini kwa sababu mimi tendency yangu nilikuwa siwezi kuongea na mtu.
Wewe mtu wa kimya kimya.
Yaani hata ungekuja kanisemesha hapo kama sijajisikia kuongea na wewe.
Lakini jamaa alikumudu na ukaongea naye.
Naamini gia ya kuingilia kwa mama ndo ilikuwa kubwa.
Yaani alitafuta nafasi ya kukuingizia mama.
Sasa afu ndo point of weakness.
Mama umemwacha wapi?
Yaani mimi akishazungumza bi mkubwa, yani akili yangu yote unaweza ukaichota kirahisi sana.
Ndio.
Basi nikaona kama naweza kumzungumza bi mkubwa, maana yake huyu ananifahamu. Alafu inawezekana pia anamfahamu bi mkubwa, kwa hiyo hataki mambo mengi. Basi nikaenda pale, kenda katoka pale, niingiza ingiza kwenye kona kona moja hivi, nikawa najua
Haja kuingiza mtaa wa Mkunguni na nyango na nini? Na
hakunitolea kule, hakunitolea kule, alinitolea Mafia huko.
Mtaa wa Mafia.
Ehe, kama natoka ofisi za Yanga huku, kaniingiza katikati, kaenda kantia nani, kuna maduka siku hizi hapo yale ya chini.
Ya maduka ya chini mtaa kama Big Boni kule, Sheli chini kule.
Ehe, Msimbazi.
Sasa kule kunaitwa Chimbo.
Sasa pale Msimbazi, hapa nani, Msimbazi kituo cha polisi. Ukienda upande wa kama unarudi jengo la Simba, hapa katikati kuna kichochoro kimoja.
Jengo la Simba Msimbazi.
Kaniingizia pale. Ile bwana Tumefika pale akanionyesha kweli ni machimbo kweli, ukisikia machimbo kweli, machimbo kweli.
Yale machimbo kweli zaidi ya China, si ndio?
Ehe, akaniambia ona hizi nguo, tukauliza pale bei na nini. Sasa yule anavyowasalimia wale, kumbe mimi ndo anzidi kuniokota hivyo.
Anakuingiza king.
Nikaona mtu si ndo huyo. Ase bahati nzuri nilikuwa na tendency ya kuweka hela tofauti tofauti.
Ulikuwa unaweka kwenye kidosho cha jinsi, unaweka nyuma.
Nilitia kwenye mfuko wa kulia, nilikuwa na 35, alafu 5,000 ya nauli nilikuwa naitia mfuko wa hapa katikati hapa kwenye kile
Kidosho inaitwa kidosho hii.
Alafu 20,000 kati ya mfuko wa nyuma na 20,000 nyingine kati ya mfuko wa nyuma.
Jumla ulikuwa na kiasi gani?
Hii
Jumla ya pesa zote ambazo uko nazo?
jumla nalienda na kama 80,000 85.
80. Nyingi nyingi sana da.
Ilikuwa pesa kubwa. Akaniambia kwa hiyo unataka vitu gani? Nikamwonyesha na karatasi niliyotoka nayo ya shopping.
Ya manunuzi.
Nikamwambia naanzia kwenye mashati kwanza. Akaniambia ni mashati ya shilingi ngapi? Nikamwambia mashati ya 40,000. Unataka makali kabisa? Akasema yeye makali. Kipindi hicho kuna shati moja hivi zilikuwa za draft draft. Zilikuwa zinauzwa 7,000 8,000.
Ukivaa unaonekana mbishoa mjini, yaani mjanja
Oh, unaonekana mtu ni yale ya official ya kuchomekea kabisa ya ibadani.
ya kwenda ofisini, ya ibadani.
Ehe. Sasa
Kwanza tucheki hapo. Mashati ya ibadani.
ibadani, Hadi kwenye ubatizo umevaa lile.
Ule batizo umevaa.
Watu wa ubatizo na vipaimara ndio walikuwa wanatia sana yale mashati. Mwamba akaniambia kwa hiyo unataka 40,000? Nikamwambia sasa kwa 8,000 8,000. Akasema mimi ngoja nikutafutie ya 6,600 kwa hii bei ya 8,000 8,000. Nikutafutia kwa 6,600. Sasa kwa 6,600 kama umesema 40,000. Akasema mashati 6 maana yake kwa 36,000.
36.
Sasa ile ya 4,000 nitakuongezea tu. Lete hiyo 40 niende.
Yaani atakuongezea yeye.
Akaniambia lete hiyo 40 niende. Akamtia ile 40. Jamaa kaondoka akaingia sehemu moja akazunguka kwa nyuma. Kuna mwamba
Yeye akakwambia nisubiri hapa.
akaniambia, ushaibiwa.
Mwamba pembeni anakwambia.
Yaani kumbe yule jamaa alikuwa anasoma mchezo tu. Akaniambia ushaibiwa hivyo. Sijui sasa kama walikuwa ushirika ama vipi. Akaniambia ushaibiwa hivyo.
Kile kitendo cha kusikia wewe umeibiwa ulikuwa kwenye hali gani?
Nikamwambia kama kiamua kuniibia basi riziki yake alhamdulillah.
Achukue.
Nikaishia hivyo. Nikamwambia kama kiamua kuniibia itakuwa riziki yake alhamdulillah, lakini mimi nitamngoja hapa. Nikasimama pale pale. Nikakuta dakika 20 hivi. Ndio akili kaanza kuload. Huyo alioniambia nishaibiwa. Kuna watu wanapita. Sasa walivyo, kuna mtu kaniona nimesimama muda mrefu akaniambia wewe vipi? Nikamwambia kilichotokezea, akaniambia ushaibiwa. Karibu mjini. Mjini tena.
Wakati ushaingia mjini.
Nishastaajabu pale. Ile nastaajabu mtu akurudi tena. Lisa. Basi kujisafisha nikaingia zile kona alizoingia.
Ukawa sasa baada ya kukaa pale ulikaa nusu saa, saa nzima ama saa mawili?
Masaa mawili.
Masaa mawili umekaa.
Kutoka saa 7 mchana mpaka saa 9.
Unamsubiria kaka.
Namngojea. Na alikuwa ni mtu mzima tu mwenye.
Ni mtu mzima. Muonekano wake ulikuwaje, yani mavazi yake alivyovaa?
Hauwezi ukaamini kama mtapeli, alikuwa smart. Yaani sijui unajua nani ule muonekano wa mtu anayefanya biashara.
Biashara ya kuuza manini, nguo, anakuwa smart yani.
Nguo yani unamuona anakuwa
Alafu anapiga swali ya kitambaa na shati.
Alikuwa amevaa jinsi dengrizi moja hivi.
Jinsi.
Unajua dengrizi, kuna dengrizi ukivaa mtu akuamini haraka. Ndio zile. Sasa katia jinsi safi tu. Alafu kuja ukavaa nani shati moja kalikunja mikononi hivi limeishia humu, kalivunjia humu kwenye eneo la kukunjia mkono kwenye kiwiko. Basi nikarudi nikajisearch mfukoni nikakuta nimebakiwa na kama 45,000.
45,000 yule ulimpa shilingi ngapi?
40,000.
40,000 ulimpa yule.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya masaa mawili pale sasa ukaamua kuchukua uamuzi gani?
Nikaenda nikanunua viatu kwanza.
Ukanunua viatu.
Shati si nishatapeliwa. Nikanunua viatu vya 10,000. Kaenda
Viatu unavikumbuka vilikuwa vya aina gani?
mimi tangu zamani navaa viatu sana vyeupe.
Vyeupe. Unapenda sana vyeupe.
Yani sana.
Msafi sana kwenye kuona ni kusafisha.
Na sio kivile.
Maanake vitu vyeupe mwanangu kwa usafi. Wewe hatari sana.
Mimi napenda sana vyeupe lakini sio kwa sababu ya usafi hivyo, bali Nakuwa comfortable nikivaa viatu vyeupe, ndio maana mimi hata hizi foengo zinaitwa sikuwahi kuzitia, sikuwahi kuzitia mguuni.
Mkuki moyoni. Lakini siku ukivaa utapendeza, mkuki moyoni.
Ah, sipo comfortable.
Alafu nakula na kisuruali ya kitambaa imepigwa upanga au paskali nini.
Mimi hata nikivaa suti, navaa suti na raba. Sipo comfortable kuvaa viatu vya kawaida ama viatu vyeusi, viatu vya rangi zingine hizi. Sipo comfortable. Huwa navaa mara moja moja, lakini sipo comfortable sana.
Ndio.
Nakuwa comfortable na viatu vyeupe. So nikanunua viatu vyeupe, nikaenda nikanunua na shati, nikanunua nguo nne.
Nguo nne kwenye ile 40 iliyobakia ile. Nguo nne.
Nikanunua suruali jinsi mtumbani ya 3,000, nikanunua na suruali ya kitambaa ya 5,000, nikanunua na mashati mawili na hivyo viatu, nikaondoka. Nimerudi nyumbani ndo akili inaanza kurudi kwamba waje mpaka nikamwamini.
Ulipotoka pale Kariakoo kwa kuamua kumfuatilia ama kwenda kutoa taarifa polisi?
Ningeenda wapi? Ningeenda wapi? Tarehe 24 hiyo babu.
Tarehe 24 hiyo ambayo na 12 Christmas hiyo kesho yake.
Mwezi wa 12. Kesho. Kila mtu yupo busy na shughuli zake. Kuna anayenijali basi.
Kwa sasa kwa nini kwenda kituo cha polisi pale Msimbazi kutoa taarifa?
Ah, polisi mimi sikuwa na, yani kwanza sikuwa hata na hiyo akili.
Au ilikuwa changamoto, uoga?
Amna, polisi sikuwa naogopa sana kwa sababu ya mazingira ya mzee, lakini muda mwingi nilikuwa hata sina hiyo akili tena. Yani
Yaani ushaibiwa, umeshapagawa yani. Pesa imekwenda. Na jamaa yule alovaa suruali ya jinsi ya umuoni.
Yani
Na yule jamaa mwingine pembeni kakwambia umeshaibiwa, umeingizwa mjini.
Kila mtu nilikuwa namuona nilikuwa namuona kama mwizi tu.
Mwizi.
Mpaka nafika nyumbani.
Baada ya kufika nyumbani ilikuwaje sasa?
Kufika nyumbani nikatia zile nguo, kazitia kujaribu, jaribu, lakini nazo nne. Ningekuwa nazo nyingi hapa, yani ningechagua mwenyewe kesho navaa nini. Niliumia kichizi kwa sababu 40,000 that time ilikuwa sio rahisi kuipata.
2000 na ngapi hiyo?
2009.
Na tisa, pesa nyingi sana.
Jumla 85,000. Tena hiyo mama kajichanja tu mwenyewe, mama kanipambania kaipata, kanipa.
Mwanangu nenda katafute viwalo.
Hiyo tena kanipa wakati natoka Zanzibar. Kanipa kupitia kwa mtu. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa hapa Dar es Salaam, mimi natoka Zanzibar. Naambiwa ukimkuta ukifika Zanzibar kuna mtu hata nani, ukifika Dar es Salaam kuna mtu atakugeia hiyo hela. Kantia laki. Nikaona yeye muda wa kwenda kufanya shopping. Mwe.